Vipenzi, haya ni maji ya karafuu kama tunavyoyaona humo ndani mna karafuu jamani, kama mnavyoziona. Hizi ni karafuu ambazo nimeziroweka zinafika hata miezi 6, yaani bado sijatupa, bado natumia. Hizi ni karafuu wali wangu pamoja na maji. Hayo ni karafuu wali wangu pamoja na maji, na hapa na kuongezea na hichi kitu na hicho kitu mwari wangu nakuongezea hivi. Unajua unatumiaje hivyo hivi? Unajua jamani, vina faida gani chumbani hivyo? Hmm? Hivi mwari wangu unafeli wapi? Hmm? Unafeli wapi mwari wangu? Hayo ni maji ya karafuu ambayo mna karafuu ya kuroweka. Hivi usha kutumia mwari wangu karafuu ya kuroweka wewe? Alafu unajiita mimi mtoto wa mjini. Mtoto wa mjini unapata hivyo vitu wewe, au unasema tu mimi mtoto wa mjini, mtoto wa mjini. Hivyo vitu mwari wangu unavifanya, unamfanyia mume wao, unamfanyia baby boy wako. Kama uvijui, naamini uvijui mwari wangu. Jiunge kwenye darasa langu 10,000 tu jamani, lipia kwa muda wa miezi 2 jamani. Somo naenda kukufundisha hicho kitu. Hicho kitu jamani, kinaenda ondoa harufu mbaya katika ukeni, kinatengeneza mnato jamani, kinatengeneza utamu jamani. Kama misuli yako ya uke jamani imeshalala imeregea, lakini hivi vitu ukitumia mwari wangu, misuli yako inakaza, uke wako jamani unakuwa na joto jamani. Uke wa mwanamke huwa na joto, sio baridi, ndio kiburudisho cha mwanamume. Wewe unafeli wapi bana? Mm? Unakutana na mwanamume wako unakuwa baridi jamani, kama unatoka frizani, uliotoa frizani jamani, msituaibishe jamani. So,